Kwa umri ambao MZEE MWINYI ameishi, hatuwezi kusema kwamba tunatakiwa kulia. Kwa leo hatutakiwi kulia, tunatakiwa kucelebrate. Tunatakiwa kusherehekea maisha matukufu, maisha yaliyoishiwa vizuri, life well lived ya Mheshimiwa Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi. Yeah.
Na katika vitu gani ambavyo hasa unaweza ukasema wewe kama Mheshimiwa Sugu unavikumbuka hasa?
Uzuri mimi nimekuwa katika umri wangu nimeshuhudia urais wa Nyerere kidogo, nikaja nikashuhudia wa Mwinyi na zilizofuata. Kwa hiyo Mwinyi tunamkumbuka kwa kitu kimoja tu. Tunasema Nyerere alituletea uhuru wa kisiasa kwamba aondoke mzungu atawale mzalendo, lakini Mwinyi alituletea uhuru wa uchumi, mageuzi makubwa sana ya kiuchumi, ambayo ile dira yake ya kutaka mageuzi ya kiuchumi ndio automatically ikapeleka ashiriki pia na mageuzi ya kisiasa ya nchi yetu, kwa sababu mageuzi ya uchumi ya dunia yalikuwa yanaambatana na mageuzi ya kisiasa, kama vile kuondoa mambo ya mfumo wa vyama kimoja kwenda vyama viwili. Credits zinaenda kwa Nyerere akiwa kama mwenyekiti wa CCM wakati ule, lakini huwezi kuondoa credits kwa Mwinyi kwa sababu yeye ndo alikuwa president, na kwa mfumo wa nchi yetu president ana power zote. Kwa hiyo kama angeamua kukaza na kukataa, ina maana hakuna ambacho kingefanyika. Lakini pili, tunajua kwenye uchumi Mwinyi alivyofungua milango mpaka akaitwa Mzee Ruksa. Tunakumbuka kipindi cha nyuma Watanzania mayanki wale kama sisi kutaka kwenda Ulaya ilikuwa lazima upande meli. Mambo ya kwenda ubalozini yalikuwa hamna. Upande meli uende Greece, na hivi vitu vingine tulivimba hata kwenye nyimbo. Uende Greece, uende sijui wapi. Lakini kipindi cha Mwinyi ndio tukaanza kuingia ubalozini kuomba visa kwenda United States, kwenda UK, kwenda all over diaspora. Kwa hiyo hivyo vitu vilisaidia sana kuitoa Tanzania gizani kwenye uchumi wa ujamaa uliofeli kwenda kwenye soko huria ambalo tunakomaa nalo mpaka sasa.
Mheshimiwa Sugu, moja kati ya jambo ambalo alikuwa akilisisitiza sana hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi ni swala zima la kutotofautiana ama kutotumia siasa kuwa chanzo cha mtafaruku baina ya vyama mbalimbali ambavyo vipo hapa nchini Tanzania. Ikiwa katika yeye ametuacha na tukielekea katika kipindi ambacho ni cha uchaguzi, unaizungumziaje hii falsafa katika siasa ya Tanzania?
Hiyo tunaita unyenyekevu. MZEE MWINYI alikuwa ni rais, ana mamlaka yote, anajua anaweza akatumia katiba kuumiza watu na kufanya nini, lakini kwa sababu ya unyenyekevu hakufanya hivyo. Tunaitumiaje kwa ijayo? Uzuri ni kwamba wote wako hapa wahusika, vyombo vya dola, vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo kama tuko hapa tunamuenzi Mwinyi leo kwa unyenyekevu wake, inatakiwa tumuenzi kwa vitendo, kwa kusimamia yale aliyoyasimamia. Mwinyi ni mtu ambaye inafikia mpaka kijana tu anatoka anampiga kibao kwenye hadhara, afu yule kijana anakuwa salama tu. Kwa mtu mwingine tungesikia mambo mengine sana katika nchi zingine, au hata hapa hapa Tanzania tungesikia mambo mengine kabisa. Kwa hiyo ametuachia darasa la unyenyekevu, no matter wewe ni powerful kiasi gani, no matter una madaraka kiasi gani, kwa mnyenyekevu.
Kipindi hiko cha ruksa katika msemo wake ule, kipindi hiko ulikuwa na umri gani mheshimiwa?
20 na 10 na yeah. Mimi nimezaliwa 72. Kwa hiyo you can calculate mwaka 95, 90 ngapi nilikuwa na miaka mingapi?
Na kipindi hiko ulikuwa ni chama gani?
Wakati nilikuwa sina chama. Mimi sijawahi kuwa na mwanachama wa chama chochote mpaka nilipokuja kuwa mwanachama wa Chadema.
Na ulikuwa unakubali falsafa zake?
Unajua unaweza usikubali kila kitu lakini ukakubali mienendo. Kwa hiyo unaweza ukafananisha hao wako chama kimoja, lakini huyu anaendesha vipi nchi, huyu anaendesha vipi mambo, huyu anaendesha vipi mambo. Utawala wa awamu ya tano na wa sita wote ulikuwa kwenye chama kimoja, lakini kuna mambo mengi ambayo hatuyakubali kwenye utawala wa tano, mengi sana. Mambo ya kutekana, mambo ya kufungana ovyo, lakini kuna mambo angalau tunaona sio mbaya katika awamu ya sita, isipokuwa swala zima la tume huru na katiba mpya.
Shukrani sana.
Asante.
Tumepokea kwa masikitiko makubwa kama ambavyo wamepokea Watanzania wote, kwa sababu tumempoteza mpendwa wetu ambaye alikuwa kipenzi cha kila mtu, lakini pia kwake tunaona ni kama zawadi, umri wake ni kama zawadi kwetu kwa utumishi aliofanya kwenye dunia na nchi hii, na pia na umri pia. Nafikiri tunashukuru Mungu kwamba sisi tumempenda, lakini Mungu amempenda zaidi.
Lakini pia tunamwaga na kama mwalimu, kama mtu ambaye amekuwa ni mfano wa kuigwa. Umesikia hapa, tumesikia kwenye hotuba za viongozi, ukimsikia Warioba, ukimsikia Jakaya Kikwete, lakini hata historia yake tulivyoisoma. Sasa sisi hata tunapotengeneza wimbo tulikuwa tunajiuliza kama maisha yake ni hadithi tamu ya kusimulia, hadithi yake tuianzie wapi? Ukisikiliza wimbo ambao tumetengeneza tunajiuliza tuanzie wapi? Tuanzie kwa Bi Aisha mama yake na Mzee Hassan miaka ile ya 25, au tuanzie juzi tarehe 29 wakati ametuacha dunia. Lakini nikasema kwamba nafikiri tuanzie kipindi kile cha kashikashi ambapo anaivusha taifa hili kwenye, analivusha jahazi kipindi kile, na sijui kama mlikuwa mmezaliwa kipindi ambako maisha yalikuwa ni foleni, kila kitu ni kwa foleni, unaenda kupanga sukari unatakiwa upate kilo 2 tu, lakini ndo kulikuwa na mikiki mikiki ya kisiasa, lakini pia ndo kulikuwa na magonjwa makubwa yanaingia ikiwemo na ukimwi. Kwa hiyo unakuta mtu ameweza kuongoza nchi na kuituliza nchi na kutengeneza amani na kuifungua nchi. Kwa hiyo ukiangalia wafanyabiashara, ukiangalia wakulima, watu wengi walifunguliwa uchumi miaka ya utawala wake. Kwa hiyo lakini pia unamwangalia hata baada ya kutoka madarakani, maisha ambayo ameishi. Ameishi maisha tofauti sana, ameishi maisha ya kawaida. Yaani huwezi kuamini kama huyu mtu kweli alikuwa na nafasi kubwa ya urais kwenye nchi hii. Kwa hiyo mi bado narudia kusema viongozi hawa wenye nafasi kama hizi wanapoondoka, basi kikubwa ambacho tunatakiwa kutoka kwao, kurithi kutoka kwao ni shule waliotuachia.
Okay, so ni kipi ambacho tunaweza kukikumbuka kwa marehemu?
Marehemu tunakumbuka utu, tunakumbuka ushechi, tunakumbuka nidhamu, tunakumbuka utulivu, tunakumbuka upole wake, tunakumbuka upendo, lakini na uchapakazi na uthubutu, kwa sababu ni kiongozi ambaye alikuwa na thubutu. Anaposema leo navunja baraza la mawaziri, hata kama mlikuwa mnacheka, lakini mtu ambaye alikuwa anajishusha kabisa kwamba alikuwa anakiona cheo kwake ni kama dhamana, leo kipo, kesho hakipo. Lakini anasema maisha ni hadithi tu, maisha ni ya kupita. Hakuyachukulia maisha kama ambavyo baadhi ya watu wanayachukulia maisha kwamba tayari wamepata nafasi, tayari wako kwenye dunia, wana madaraka, wanaweza kufanya chochote. Yeye alisema hapana, mimi nimepewa nafasi ndogo tu kwa kipindi ambacho nimetawala na nimeongoza, natakiwa niishi makawaida. Hata ukiangalia alipokuwa na miaka 94 alisema mimi muda wangu umekwisha kabisa. Nimebakisha muda mchache, lakini nataka niache hadithi nzuri ya kusimulia. Na leo tunaisimulia hadithi yake na tutaisimulia. Na hao watoto waliokuwa uwanjani hapa, vijukuu, vilembwe na vining'ina, vitaisimulia kwa sababu ameandika kitabu, kitasomwa na watu wanazidi kuandika makala mbalimbali, tutasoma. Ni mmoja ya viongozi wa mfano kupata kutokea pia katika taifa hili.
Okay, kwenye misemo yake ambayo yeye ameiweka, ni msemo gani ambao utaendelea kubaki kwenye kichwa chako labda na utaendelea kuufanyia kazi zaidi?
Muogo unaitwa muogo ukiwa shambani. Ukishauchuma ukaupika ule sio muogo tena, linaitwa hogo. Huo msemo mimi kwangu unanibariki sana.
Ulikuwa una maana gani labda?
Hiyo ni kazi ya fasihi, kwa hiyo itabakia kuwa mimi nilivyoelewa.
Mwinyi alizungumza katika baadhi za hotuba zake mbalimbali. Alizungumza kwamba katika maisha yake aliwahi kuvaa viatu viwili tu. Kiatu cha kwanza ambacho alikivaa wakati anakwenda jando na cha pili wakati amevuna karafuu na kwenda shuleni. Hii imekaa kifasihi zaidi. Tunaomba tufafanulie.
Sasa hiyo unajua ni pana na fasihi ni vile ambavyo tunaweza tukamkoti sasa Ibrahim Hussein, vile ambavyo utakuwa umeelewa, umepata na uko sahihi. Kama hujaelewa basi hajasema kwa ajili yako, mwachana na hiyo sentence.
Ni ukweli usiopingika kwamba kwa sisi vijana ambao tumezaliwa mwaka 90 2000 hatujashuhudia utawala wake chochote kile. Hebu tutengenezee picha kwa wewe ambaye umeshuhudia kile ambacho alichukua amekifanya enzi hizo. Ni kiongozi wa namna gani? Kiongozi wa daraja gani tumempoteza?
Umesikia hapa walivyokuwa wanamuelezea ni kwamba gharama za maisha hakupenda sana gharama za maisha. Gharama za maisha zinapopanda alikuwa anakwenda mwenyewe sokoni. Anakwenda kuangalia, ananunua, kwa sababu namna alivyokuwa amejiprofile ni ngumu sana kujua kama huyu ni nani alikuja hapa. Kwa hiyo anakwenda kutoa maelekezo halisi baada ya kuona kilichokuwa kimetokea pale. Ni mtu alikuwa anataka watu wote waishi kwa amani, waishi kwa furaha, waenjoy maisha, wafurahia, kwa sababu maisha ni hadithi tamu ambayo inakuja kusimuliwa.